Katika kuhakikisha kwamba tunalifuatilia tukio hilo kwa karibu, Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tumefuatilia na tumeweza kuwakamata watuhumiwa wawili kuhusika na tukio la mauaji. Wa kwanza anaitwa Jovini Kamando, huyu ni kijana ana umri wa miaka 26, ni mkazi wa eneo hilo hilo la Kilimahewa, anafanya kazi ya kuuza samaki maeneo ya Mwaloni. Kijana huyo, zipo taarifa kwamba alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na marehemu. Lakini kijana mwingine ambaye tumemkamata anaitwa Kelvin Raymond, huyu ana umri wa miaka 27, mkazi wa Kitangiri, ambaye pia naye inasemekana alikuwa ni ana uhusiano wa kimapenzi na marehemu huyo. Vijana wote wawili wamekamatwa kuhusiana na tukio hilo la mauaji ambalo mpaka sasa chanzo cha tukio hilo, tunavyoendelea kupata taarifa mbalimbali za kiuchunguzi, inaonyesha kwamba tukio hilo sababu yake kubwa ni wivu wa kimapenzi. Hata hivyo, uchunguzi kuhusu tukio hilo unaendelea na watu mbalimbali wanaendelea kuhojiwa, na nichukue nafasi hii kuwaomba watu wote ambao wana taarifa zinazoweza kusaidia kuwabaini watuhumiwa wengine zaidi kuhusiana na tukio la mauaji ya kusikitisha kwa binti huyu waweze kufika kwa jeshi la polisi na kutoa taarifa, ambapo sisi jeshi la polisi taarifa hizo zitafanyiwa kazi na watuhumiwa wengine ambao pengine hawajakamatwa watatiwa mbaroni na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Binti huyo alikuwa akiishi kwa dada yake ambaye anaitwa Odeta Martin, mkazi wa hapa hapa jijini Mwanza.